Si kwamba kila alosikia hakikatan amenielewa, ila kila atakayekuwa mtekelezaji au kila atakayeelewa ndo atakuwa amesikia. Narudia tena, si kila alosikia amenielewa, ila alonielewa automatically amesikia. Take one, take two. Hakuna pepo ya msikilizaji wala mzungumzaji, ipo pepo ya mtekelezaji tu. Kuzungumza pale kwenye mimbar, kama sitotekeleza haitonisaidia kitu. Lakini pia na nyinyi kama mmesikiliza alafu sote tukanawa mikono tukayaacha hapa hapa, wallahi sisi tuna hasara kubwa na pengine tukaadhibiwa haswa, kwa sababu Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, watu hawaadhibiwi mpaka wafikishiwe ujumbe. Leo kwenye hutuba ya Ijumaa nimekuonya na fornicate na uchafu wa zinaa, hasa kipindi hichi. Alafu leo ujitie pambani wewe utoke hapa ukazini, unatafuta nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alam ya'tikum nadhir, hasa hujapata mwonyaji tena kwenye hutuba ya Ijumaa. Hutuba imesoma Kiswahili tunachosikia wote, na isitoshe watu wa msikini khudam wameweka na spika ili usikie, wakakuwekea na feni ili upate baridi, uepukane na stresi, usikilize kinachosemwa uondoke nacho. Sasa kichukue mimi na wewe, kifanyie kazi kwa 100%, lakini yule ambaye hajafika anayekuhusu nyumbani mpelekee risala hii. Mimi sina langu, ni maneno tu nimeyanukuu maneno ya Allah na Mtume Muhammad pamoja na wanawazuoni. Tukiyafanya hayo tutafanikiwa sana. Nirejelee kwa kusema ulichelewa kufunga, kesho anza kufunga inshallah. Unaweza ukawa unapita sokoni, mwanamke akapita mbele yako ukamtania, mara ukampiga piga kidogo, lakini ukiwa ndani ya somo, nitaharibu somo yangu. Mtume asema saumu junna, saumu ni ngao kwa maasi duniani na ni ngao ya moto wa jahannama. Kwa hiyo pia tujibidishe na kufunga. Ukifunga tu hamu ya Qur'ani itakuja. Na haya masiku 10 haya, hata siku moja usimisi, simama sana usiku. Na haya masiku 10 usiaone ni mchezo. Ibilisi Ramadhani alifungwa, ndani ya haya masiku 10 haya hajafungwa, hawezi kukuachia hivi hivi, wallahi hawezi kukuachia, atakusumbua tu yakose. Utashindwa kusimama usiku, mkeo wa halali utamwendea kinyume na maumbile, alimradi Ibilisi akutendeshe zile dhambi kubwa. Ndani ya masiku haya itatokea kisa tu ndani ya daladala, mgombane, mpigane, itatokea sababu utukane, utapata dhiki, utaiba. Mimi nasema hakuna dhambi ndogo na dhambi hasahauliki mabwana. Kipindi hichi tafuta kila upande, usifanye dhambi. Ibilisi awe na nongwa atakavyokuwa nongwa, na ukisikilizia wallahi utaona Ibilisi anakufuata katika baadhi ya mambo, hasa baada ya mimi kukupa hii message. Pengine ulikuwa hujachukulia uzito. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja na mhifadhi, jina ni Khatib, ananiambia leo natoa hutuba nje ya mji. Nikamuuliza unaenda kuzungumzia nini? Akaambia naenda kuzungumzia kiyama. Nikamwambia sio wakati wa kiyama huu. Kama utaacha kuzungumzia haya masiku 10 haya ya Dhulhijja, watu wote utakuwa umewadhulumu msikitini. Hii ndio message ya kuondoka nayo. Nikamwambia unaachaje kuzungumzia hutuba hii? Dunia nzima makhatibu wote, hii ndio hutuba, na hutuba hasatan matukio ya wiki, ayami al-usbu. Nikamwambia ngoja tu yadadavue kidogo, tukayazungumza. Kisha mwishoni nikamwambia haya unasemaje? Ambia la, ya rate nisingetoa hotuba hii, si kuwadhulumu waumini, mimi mwenyewe ningekuwa nimejidhulumu kabisa.
Kumbe ndio yako haya. Nikwambia ndiyo. Maimamu na maamuma wamejisahau juu ya matukufu ya siku 10 haya. Na kama tumekumbuka ni wewe tu, mke wako hana hata habari. Kwa nini sikutie wivu? Kwa nini sikutie wivu? Mimi namshukuru Allah. Haya masiku tokea yameingia, mimi na wale wote wanaonizunguka karibia 60 tumeamua kuhuisha tokea siku ya kwanza kwa saumu na kusoma Qur'ani na sala msikitini na qiyamul layl, hatujapumzika. Hivyo jana tumetoka kwa qiyamu mpaka kile kitoto changu kidogo cha mwisho nacho kinahuisha. Nashukuru wake zangu nao wanahuisha. Mama yangu ni mgonjwa lakini anahuisha. Na wewe nenda kaiambukize familia. Si kipindi mke wako alalelale tu, analala vipi? Umaskini hamuogopi? Kama umaskini hamuogopi, na moto wa Mungu hamuogopi. Hichi ndio kipindi vile tulivyombarizi Allah, ndio kipindi cha kumbembeleza. Ila sehemu ambayo nawasikitikia watu wengi kujisahau ni kipindi dua zinaitikiwa hakuna mfano. Hichi ndio kipindi dua zilizogoma zote, Shaabani kwa utukufu wake, Rajab kwa utukufu wake, Ramadhani kwa utukufu wake, zilinasa hazikupita. Hizi siku 10 ndio kipindi cha kupitishia hichi. Hichi ndio kipindi cha kupitishia hichi. Au choki wewe, au choki, au sikii vibaya. Unapelekeshwa na kodi, unakaribia mwaka mzima hujalipa na una pa kwenda. Una pa kwenda. Ukiomba kazi utafikiri umetukana kwenye ofisi za watu. Ushasomewa na walimu mpaka, ushaoga hasadi mpaka. Tena nikupe siri, pengine uko hapa siku moja moja unawaza kujimaliza tu. Jamani, kweli si kweli? Yaani unaona bora tu sijui ninywe sumu nijimalize. Maana unaona hakusomeki. Dar es Salaam pana waka jua hapa. Hakuna kitu kisichokuwa na pesa hapa. Hii hewa ukitaka ikupepee yenyewe pesa. Maji ya kunywa yale funda moja shekhe pesa. Hakuna pa kulima hapo, kila kitu pesa. Hata unapoweka ubavu wallahi pesa. Barabarani humo ukiwa umebana na haja choo tu pesa. Hakuna kitu cha bure. Maisha yamekuwa ghali. Hizi pesa zote anazo Allah. Na ukijua anazo Allah, hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi wala dola. Watu wote wamezaliwa pekupeku tu, uchi tu. Kwa hiyo waliopata wote, si Bakhresa si nani, wote wamepewa na Allah. Wao Mungu wao nani na wewe Mungu wako nani? Hivi kweli unasali, hutaki kuiba cha mtu, unakataa maasi, wanawake wanatamanisha, unawapa mgongo, unajitenga, unamwomba Allah, ndio Mungu akuache uteseke namna hii? Sasa wewe unamwabudu Mungu nani? Usishabihishe ucha Mungu na kuishiwa kuliko kupitiliza. Huyo mtume wetu ndio kigezo, hajaishiwa kupitiliza, angeshindwa. Mtume alikuwa rais wa nchi nzima. Kwa hiyo hizi hali hizi ni sisi kumwomba tu Allah. Msichoke kuomba, muomba Mungu hachoki. Sasa siri iliyobakia itakiwa ujilaumu, mpaka leo mfungo tatu, kumbe sina hata habari, maskini. Rudi nyumbani, mshirikishe mkeo na watoto, mwambie mke wangu, hichi kipindi hichi tumlilie Mungu, tushirikiane mimi na wewe, hebu tulie tuone Mungu atatufanyia nini. Kwa hiyo nataka kusema tena, ucha Mungu unaokoa. Tuna fursa ya kuitangaza, ya kuitengeneza akhera yetu, lakini pia pamoja na dunia yetu. Nirudie tena kwa kusema amali zinazotakiwa kufanya, toba ya kweli kweli, tutubieni kwa Allah. Lakini jambo la pili, sala za faradhi. Tuswalini sala kwa wakati wake, hasatan msikitini. Lakini jambo la tatu, kutoa sadaka sana. Sadaka zinazima makosa, sadaka zinaleta chumo la riziki. Lakini pia kipindi hichi ni kipindi cha kuzungumza uungu. Watu wafanye sana dawa. Ukimwona mtu usikae kimya, usiogope. Mtu wa imani mwingine mlinganie maneno mazuri. Usiwe tu unaenda kuswali, unaona watu kwenye mgahawa fulani, unaenda unarudi, unapita, wewe ukimwambia salamu alaykum, wa alaykum salam, Alfajiri haitoshi, fanya dawa kidogo. Ndugu yangu, twende msikitini kidogo. Mimi si Muislamu, karibu kwenye Uislamu bwana, kwani usiwe Muislamu? Si lazima mbishane, mnabishana nini? Hakuna dawa ya kubishana na kulingania tu. Karibu bwana, twende tukasali bwana. Isiyo unampita mtu unanunua chipsi kwake anaitwa Ali, unamwacha hivi, utakuwa masuhulia. Wewe ushapata hisia, lete watu 10 wajae hapa msikitini. Kazi ya dawa imebakia kwa mashehe tu hivi sasa, na mashehe wenyewe kazi yenyewe ni kushambuliana mwanzo mwisho. Kila mtu afungue mdomo, hata watu 20 kwa siku wazungumzie uungu. Lakini jambo jingine, sala za usiku zikithirishwe sana, lakini kuunga majamaa na marafiki, na atakayekuwa na uwezo insha Allah aifanye siku ya Idi iwe nzuri kwa wengine, lakini ajiandae na kichinjo. Kipindi hichi kama unaweza, watembelee mayatima hata na robo kilo ya sukari tu watapokea. Wakuzunguke, alafu nyanyua pamoja nao mikono, waambie wakuombee dua. Wema hautupwi ndugu zangu wa Kiislamu, na wema haupotei, na wema hauna udogo. Mtembelee mtu tu, umpe faraja, tembelea wazee kidogo, ndugu zako, jamaa, emtenda kidogo kheri katika mazingira ya namna kama hii. Tutakuwa tayari inshallah. Inshallah tusichukue time yenu kwa wingi sana, tuchukue fursa hii kwa masiku haya 10, kila mmoja kwa nafasi yake amwombee dua Sheikh Suleimani kwa sababu yupo katika hali ya maradhi, lakini pamoja na Sheikh wetu Juma pia tumtilie dua, bado hajakaa sawa sawa vizuri. Lakini na wazee wa msikiti huu waombewe Mungu vile vile, waombewe Mungu. Lakini pia si haramu, si haramu, na ni katika kutenda kheri. Sikukuu hii inakuja, maimamu hawa ndo watakaotuongoza. Mtu ambaye atakuwa na uwezo insha Allah wa kanzu mbili, moja anunue yake, nyingine awaletee viongozi wake msikitini, angalau siku za Idi maimamu nao wapendeze. Maimamu nao wapendeze. Sio kwamba maimamu wetu labda ni wafanyabiashara fulani, kwa hiyo wametosheka, kwa hiyo ndo wanakuja tu msikitini kutuongoza hapa. Hapana, mara nyingine wanaacha yao, na ukichunguza unaweza ukakuta miongoni mwao hawaji hapa mpaka watumie usafiri, na maana wanakaa mbali kabisa. Pale ninapoishi mimi kuna Masjidi Haqa, kuna imamu pale anakaa mbali kweli kweli, anakaa mbali, sijui mbele ya Majohe, mbele ya Chanika huko, kitu kama hicho, lakini anajitahidi, unamuona muda wote yuko msikitini, utafikiri anakaa pale pale. Siku moja nikagundua anakaa mbali, lakini anakuja anawasalisha watu, anafanya hivi. Saa nyingine isha anakaa, kuna mgeni anakuja anazungumza yeye, lakini imamu anafikiria usafiri tu, na hana hata pikipiki, na hana hata pikipiki. Lakini ukimuona yuko sawa. Na mara nyingine kuna imamu wengine vijana wala hawajazeeka, ujana wao wameshautoa msikitini, wanatumikia nyumba za Allah. Future ya dunia washaiua tayari. Kwa hiyo pia tukifikiriana fikiriana si dhambi. Kama huna uwezo unajikimu mwenyewe basi hatukukalifishi. Lakini kuna watu wengine wafanya biashara wana uwezo wao mkubwa, mwafikirie, mwafikirie. Na la mwisho, sifungui mlango wa kuomba, sifungui mlango wa kuomba, ni mlango mbaya lisaili wal mahrum. Lakini pia muumini ambaye tunasali naye sasa miaka 10 sasa tuko naye, asife kwa shida zake peke yake, akizidiwa aseme. Sisi msikitini ndo ndugu zake. Isiwe mambo yako mabaya unaenda kuingia mpaka kwa Kristo kwenda kuomba. Tuombe sisi humu humu, tunacho tutakwamua, kama hatunacho tutakuchangisha. Kwa hiyo pia Muislamu akiona anasali takwa, basi pia vile vile ana haki kama hali yake mbaya akimbilie msikitini. Na haya siyasemi mimi, tokea enzi hizo masahaba walikuwa na hali yoyote walikuwa wakikimbilia msikitini. Abu Huraira njaa inamuuma pamoja na Sina Umar radhiallahu ta'ala anhuma walikimbilia msikitini. Walipofika msikitini, Mtume akafanya fikra, na wewe tunasali na wewe sala tano, utaka ukimbilie wapi? Hakoka mchango kako hizo shilingi 100 100 unazozitoa mpaka leo tumepata kapeti, tumejenga hivi, umesaidia pia. Sasa siku moja moja ukiwa umeyumba, sisi ndo ndugu zako. Tumeelewana vizuri. Na maimamu hawana shida, maimamu hawana shida.
Imamu tu kusema jamani, ndugu yetu huyu ajala, sawa jamani, Waislamu. Na mara nyingine imamu anakuambia Sheikh, amka uwaeleze Waislamu, si inakuwa hivyo? Na wewe ukija hapa usione umejidhalilisha. Waislamu kuomba kubaya, hawa ni ndugu zako, lazima tuwe na, unajua undugu huko wa sampuli karibia sita. Kuna undugu wa kinasaba, lakini a'la al-ukhuwa, udugu mkubwa ni udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani. Hata uwe na mapesa tele, wewe ukiwa ibnu sabil, mambo yamekuharibikia, hata uwe tajiri gani, ukifika msikitini kwa ndugu zako Waislamu una uwezo wa kueleza shida yako, wala haina haja mpaka uje kutia Kiswahili cha uongo. Muislamu, mimi ni Muislamu mpya, nimesilimu juzi, kumbe una miaka 20. Wewe eleza tu, utakuelewa. Ndugu zangu, matatizo yanajulikana, kodi ya nyumba imenifika hapa, nisaidieni Waislamu. Inshallah, kama umesongwa kweli, kwanza ukituomba tutafurahi, umetuthamini, sawa eh? Umeonyesha kwamba sisi ni ndugu zako, tumeelewana vizuri eh? Na sisi tutasimama na wewe, na sisi tutasimama na wewe, na siku nyingine na wewe ukipata utatuletea inshallah. Kwa hiyo tunachomuomba Allah, haba na haba hujaza kibaba. Sikukuu hii inaokuja mbeleni, tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake, tubebane. Asitokee hata mtu mmoja hii sikukuu anaiona chungu. Hii sikukuu si ya Wakristo jamani, ndani ya nchi hii. Hii ni sikukuu ya Waislamu, lakini ajabu kuna Wakristo wataenjoy kuliko Muislamu mwenye sikukuu yake. Hii si sawa hii. Na fikra ndo zinaanza hivi sasa mapema, kwa sababu hii siku kuitukuza kwa kuvaa vizuri, kwa kula vizuri pia ni ibada. Tumeelewana vizuri eh? Pia ni ibada. Kwa hiyo ni ushauri tu Waislamu, fikirianeni na tutakushukuru. Misikiti yote ni nyumba za Mungu, Waislamu wote ndugu zako, lakini ukaacha Waislamu wa misikiti ya mbali ukadili na hao unaoswali nao ambao ukiumwa ndo wanakuja kukukagua, utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Tumefahamiana Waislamu eh? Allah tujalie kila la kheri, atuvushe salama katika masiku haya, atufungulie neema za dunia pamoja na akhera. Kilima cha shukr ni washukuru mashekhe kwa kufika hapa, na natamani siku zote nifike, lakini ndio hivyo kama alivyoarifisha shekhe wetu Sheikh Suleiman. Lakini pale ambapo Allah anatupa wasa, inshallah tutakuwa tunakuja tunakumbushana maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.